Alright, a blessed new week. Wow, June inakuja kukamilika. Tulianza na Mwenyezi Mungu, tunamaliza June na Mwenyezi Mungu. Hatua kwa hatua tumeona wema wake Mwenyezi Mungu. Hii ndio wiki ya mwisho ya mwezi wa Juni. This is the last Monday of this month and we give praise to God. Na kama vile ambavyo imekuwa kila Monday tunafika hapa katika channel hii, tunanena baraka, tunateka anga ya every week na tumeona Mungu akitenda mema. Sasa this week katika jina la Yesu, kuna kitu ambacho Mungu ametufunza last week, tumekiimba, tukashirikiana, tukasema we are in agreement that Jehovah is a protocol breaker, that Jehovah is going to overdo and that Jehovah is a mountain mover, na anaenda kutenda mambo makubwa. Haya ndiyo maneno ambayo tunatangaza na tunaamuru wiki hii ikakubaliane na maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile Waefeso 3:20 inavyosema ya kwamba Mwenyezi Mungu atatenda makubwa zaidi ya yale ambayo tumeomba ama hata kufikiria. Kama vile ambavyo neno linasema katika Wakorintho ya kwamba jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia. This week, wiki hii ya mwisho ya mwezi wa Juni, tunatangaza makuu katika jina la Yesu. Tunanena ya kwamba Jehovah is going to exaggerate matendo yake katika maisha yetu. Tunaenda kupata baraka ambazo ni tele, ambazo hatukufikiria. That Jehovah is going to overdo and he is going to break every protocol katika jina la Yesu. Maana ni wiki ya kuingia katika Galilaya yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunanena we are finishing strong this week. Hatutaingia July tukiwa tumelegea. We are finishing strong, tuingie July tukiwa strong mpaka Galilaya. Hivyo tunapokea baraka hizi. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Na kila siku imejawa na baraka na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi endelea kuwa na wiki nzuri, have a blessed evening na Mungu akutende mema mpaka Galilaya.